Majina naitwa Mwita Robert Anthony Msabi, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Nyamisangura. Tuko hapa leo hii kata ya Kenyamanyori kukabidhi mifuko ya simenti, mifuko 20 ya mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana Comrade Mary Daniel. Hii ni ahadi aliyoahidi siku ile ya msiba ulipotokea wa katibu hamasa wa kata ya Kenyamanyori alipofariki ile siku ya msiba, na huyu ni mke wa marehemu. Aliomba kwamba kuna ujenzi wa nyumba ambaye marehemu aliiacha ilikuwa haijamalizika. Mwenyekiti wa mkoa wa umoja wa vijana akawa ameguswa na tukio hilo, akawa ametoa ahadi ya kuchangia mifuko 20 ya simenti, na mifuko yenyewe ndio hii hapa leo tumeileta katika kata hii ya Kenyamanyori pamoja na mji huu wa aliyekuwa katibu hamasa wa kata ya Kenyamanyori. Nipende kutoa shukurani nyingi na pongezi nyingi kwa mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana Comrade Mary Daniel na mheshimiwa diwani Farida kwa kazi kubwa naendelea kuifanya katika kata hii na kwa kitendo cha mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana mkoa wa Mara aliyouonyesha. Tunamuomba aendelee kufanya hivyo hivyo, maana ndiyo viongozi wanavyotakiwa kufanya hivyo. Viongozi wanatakiwa kushika wananchi mkono, sio kwenye matatizo tu, na kwenye raha na kwenye jambo lolote lile linalotokea kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Nipende kutoa shukurani sana kwa mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa wa Mara Comrade Mary Daniel kwa hicho alichokifanya. Sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime tunampa pongezi nyingi sana mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa wa Mara.
Asante. Tukabidhi mifuko 25 ya simenti ikiwa ni ahadi ya ndugu yetu mwanachama mwenzetu marehemu Nyonyo. Siku ya mazishi yake tulisema tutatoa mifuko kwa ajili ya kukamilishia nyumba yake ambayo alikuwa ameijenga, alikuwa hajaiwekea madirisha wala milango. Mimi diwani wa kata ya Kenyamanyori niliahidi mifuko 5 ya simenti na leo tumeleta.
Kwa majina naitwa Magdalena Yohana. Mimi ninachokiongea, nashukuru jamani kwa msaada wenu mlionisaidia. Mungu aendelee kuwabariki na waongoze vyema. Mbarikiwe hivyo hivyo na msaada mlionipa, mmenisaidia sehemu kubwa sana. Nashukuru sana kwa kumpigania marehemu hivyo, na muendelee kubarikiwa hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Joseph Genge Mtundi, ni mkazi wa kata Kenyamanyori. Kwa ujumla ni kwamba kuna mwenzetu ambaye ni rafiki yetu, sisi ni marafiki wa marehemu. Tuliungana na viongozi wetu wa kata Kenyamanyori, tukiwa na mheshimiwa diwani wetu, tukaungana tukapiga changamoto ya tukaangalia maisha ya marehemu jinsi alivyokuwa amekaa. Mheshimiwa diwani alitupatia mawazo mazuri, vijana tukaamka tukaanza kukabana mashati, tukapata mchango, tukaleta tipu moja ya mchanga, tukanunua mlango, tukanunua madirisha, tukaweza kumpachikia shemeji yetu aliyobaki. Kwa hiyo mimi pia napenda kuhamasisha vijana wenzangu tuangalie hili swala kama leo mheshimiwa diwani akiambatana na mheshimiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Mara kwa kitu alichokifanya leo, natakiwa watu wengi tujifunze, tujue kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kizuri ambacho inatakiwa vijana wote tuingie katika chama chetu cha Mapinduzi. Natoa shukrani za dhati kwa kitendo hichi nimekiona leo hapa. Mheshimiwa diwani ubarikiwe na mwenyekiti.
Gloria Samson ndio mwenyekiti wa kata ya Kenyamanyori. Kwa niaba ya umoja wa vijana tunapenda kumpongeza mwenyekiti Mary Daniel, moyo wa upendo ndani ya kata ya Kenyamanyori. Ni mtu ambaye ameahidi na ametekeleza. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu.